Nyingine tena tunapokutana kwenye kipindi Zinga na GoodMorningKenya, ukipenda kiite GMK. Ni kipindi mtazamaji ambacho kujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 ndani ya studio zetu maarufu inajulikana kama Green Production Studio, mpenzi mtazamaji. Na tumekuwa tukizungumzia masuala ya kisiasa kwa muda mrefu, lakini leo mtazamaji tumesema kwamba hatutozungumzia siasa, ila tutazungumzia swala ambalo kwa sasa ndiyo kina na linajadiliwa kote ulimwenguni na hususan hapa nchini Kenya. Kumbuka zile siku 16 za kukabiliana kwenye kampeni ya dhulma dhidi ya wanawake ndo zimeanza rasmi mtazamaji. Na katika taifa la Kenya katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya kutamausha mtazamaji, kumekuwa na matukio ya kudhalilisha mtazamaji, kumekuwa na matukio ya kuvunja nyoyo. Matukio gani mtazamaji? Ni matukio ambayo tunaona jinsia ya kike inazidi kudhulumika kwa njia moja ama nyingine mtazamaji. Utafiti unaonyesha kwamba asilimia 97 katika miezi mitatu iliyopita wanawake wamekuwa wakidhulumiwa humu nchini kwa njia mbalimbali. Kuna wanawake ambao wananyanyaswa kwa kupigwa, kuna wanawake mpenzi mtazamaji wananyanyaswa kwa kingono, kuna wanawake mpenzi mtazamaji ambao wananyanyaswa kwa kuuawa bila hatia. Kumbuka mtazamaji, hivi majuzi siku ya Alhamisi, Rais Daktari William Ruto alihutubia vikao vya bunge la Seneti na lile la kitaifa, na miongoni mwa mambo aliyoyazungumza ni pamoja na mikakati kabambe ambapo serikali yake imeweza kuweka kuhakikisha kwamba mwanamke analindwa, na vile vile pia rais alitoa wito kwa wazazi kuweza kuwalea watoto wa kiume vizuri. Ndiyo mtazamaji, wewe ni mtoto wa kiume, unaweza kuwa na hiki kifua, lakini hiki kifua ni cha kumweka mpenzi wako, mke wako hapa atulie, lakini usitumie kifua kuweza kumpiga nacho mtazamaji. Lakini tuyaache hayo mtazamaji, ndani ya studio kunisaidia katika swala hili zima tuangazie maswala ya dhulma dhidi ya wanawake. Kando yangu hapa yuko Mheshimiwa Tabitha Mutinda ambaye ni seneta mteule wa bunge la Seneti. Karibu sana Bi Tabitha Mutinda.
Asante sana.
Na vile vile pia katikati niko naye mhubiri wa kanisa la FIC ndugu Walter Bulimo, karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile pia tuko naye ndugu dadangu Njeru Ndaru ambaye ni mwanasaikolojia. Karibu sana ndani ya kipindi.
Asante sana.
Na labda nikianza na wewe kule mwisho Bi Njeru Ndaru ambaye ni mwanasaikolojia. Je, hivi visa vya dhulma dhidi ya wanawake vinatokana kwa njia yoyote ile na psychology ya wanaume?
Kabisa.
Kivipi?
Lakini pia jinsi mtu ambavyo analelewa, sababu kama tunavyojua msingi wa mtu ni mzazi.
Naam.
Kwa hivyo kulingana na ambavyo atalelewa na maarifa na maadili ambayo atapewa yanaanza hapo. Kwa hivyo kutoka hapo, jinsi sisi kama society tunakuza huyu mwanaume, huyu mtu atakuwa akijua hivyo. Naam.
Kwa hiyo inaanza tu pale kwenye malezi.
Naam.
Sasa malezi ya huyu mtoto wa kiume yanastahiki kuwa vipi ndio asienue mkono kumpiga mtoto wa kike, lakini badala yake aenue mkono kumbembeleza?
Kwanza itaanza na mzazi wa kiume. Tunajua kwa kawaida mzazi wa mke ndiye analea mtoto, lakini mtoto wa kiume anaangalia sana mzazi wa kiume. Na hii haisemi ya kwamba single mothers ati watoto wao watalelewa vibaya. Tukiangalia upande wa single mothers, kuna watu ambao wanaangalia kwenye jamii. Kuna wahubiri, kuna uncles ambao wako na maarifa na mienendo mizuri. Kwa hivyo huyu mama ama hawa wazazi wakiangalia hawa wanaume wenye maadili, waeleze na waelekeze watoto wao, basi jamii yetu itakuwa bora.
Bila shaka utangulizi.
Naam.
Wacha turudi kanisani. Pastor Walter Bulimo, mhubiri wa kanisa la FIC.
Yes.
Je, kimtazamo wa kidini, je, wanaume wamekosa mafunzo ya kidini kwa sababu hakuna dini ambayo inaruhusu kwamba mtu amchape mke wake?
Ndiyo, dini inaweka msingi ya heshima ya kwamba mume na mke waheshimiane nje ya ndoa hata ndani ya ndoa.
Naam.
Lakini ile hali ya watu kutoka katika maadili ndio inafanya mambo kama haya yanafanyika. Kwa maana maadili yanaanza kwa jamii, yanakuja kwa dini na kwa jumla, kwa kijamii kwa jumla, kwa mahali ambapo unaishi na vile vile. Lakini kuna influence ambayo inatokea kutoka kwa watu wengine ambayo inaleta shida kama hizi. Kwa hivyo dini iko na sehemu yake na familia na jamii iko na sehemu yake. Yeah.
Na pengine labda umesema kwamba dini iko na sehemu yake na jamii iko na sehemu yake, lakini ni sharti tuweze kupata chakula cha roho. Je, unahisi kwamba wanaume Kutozingatia maadili ya kidini ambapo kuna mafunzo ambayo huwa mnapeana, miongoni mwayo ni haya katika jamii, imechangia pakubwa katika suala hili, kwa sababu kitu cha kusikitisha ni kwamba kuna baadhi ya wahubiri wanadaiwa pia kuwatesa na kuwadhulumu kijinsia.
Yes. Ndio, kuna kesi hata wiki hii ya mhubiri mmoja ambaye amehusika.
Naam.
Unajua kwamba watu wanapokuja katika kanisa ama katika sehemu ya kuabudu wanakuja jinsi walivyo, na yale mafunzo ambayo tunapeana sio wote wanayapokea jinsi yalivyo. Maana utapata mtu ya kwamba amefunzwa, lakini jinsi anapotoka nje akitenda mambo anatenda kinyume na vile ambavyo ameelekezwa. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba yule mtu ako na tabia zake za kibinafsi, lakini yuko ndani ya ile kanisa. Kwa hivyo kunakuwa na changamoto ya kutofautisha ama la kutoa huyu mtu katika kanisa. Anajiita mtu wa kanisa, lakini mambo ambayo anatenda labda haelekezwi vizuri, na jinsi ambavyo sisi tunaelekeza, tunawaelekeza, tunawafunza, tunawapatia mafunzo mazuri, lakini application yao inakuwa shida kidogo. Yeah.
Tumepata utangulizi wa kisaikolojia, tukapata utangulizi wa kanisani. Wacha sasa tuje kwenye utangulizi wa sheria. Mheshimiwa Tabitha Mutinda, je, visa ambavyo vinatokea katika taifa letu la Kenya, wewe kama mwanamke vinakupendeza? Na kama havikupendezi, je, kuna sheria gani tutazitunga kuhakikisha hili linafanyika? Kwa sababu hivi tunavyozungumza, kuna bwana mmoja yule wa Nakuru jana kaachiliwa na bondi ya 500,000, lakini ukiangalia yale aliyofanya kwa yule mwanamke ni zaidi ya 500,000.
Shukran. Nianze sana kupeana pole zangu kwa Madam Florence Wanjiku kwa yale aliyopitia, na tunamtakia quick recovery akiwa katika hospitali. Kabla hata nizungumzie mambo ya sheria, Rashid.
Naam.
Nimemsikiza dadangu Njeri amezungumza mawili matatu kulingana na mambo ya malezi, na kweli jambo ambalo pia rais mwenyewe alizungumzia ni jambo la muhimu. Lakini tukichukua huu mfano tu wa ukaribu wa Elias, ukifuatilia labda kwa undani, Elias alikuwa na wazazi wote wawili. Ni ishara ya kwamba vile alikuwa na wazazi wote wawili, shida ilikuwa kwa wazazi ama ni yeye mwenyewe. Nikikuja upande wa kanisa, na naheshimu kanisa sana, huyu mtu amekuwa kipaumbele katika kanisa la JCM. Hatujasikia sisi kama Wakenya, sisi kama wamama, sisi kama wanawake, kanisa likitokea na kukashifu jambo hili kwa undani ipasavyo, kwa sababu huyu amekuwa na leadership ya kanisa pale mbele. Pale pia ndio sisi twasema kama viongozi, kama wazazi, tupeleke watoto wetu wafunzwe yale maadili bora. The least kanisa ingekuwa imefanya kufikia leo, ingekuwa imekuja mbele na ikakashifu yale maneno. Na tuone pia wao wakikashifu kwa ujumla mambo ya femicide kutokana na leadership ya kanisa, kwa sababu wajua vizuri sana tuwaheshimu kanisa, na hapo ndio watoto wetu tuwapeleka, wanakuwa na wapata ile maadili bora. Na huyu mtu alikuwa pale, kwa hivyo hauwezi yafikiria ama kutarajia haya angeweza kutekeleza mambo kama hayo. Tukuje upande wa sheria. Sheria ipo ama haipo? Sheria ipo. Jambo ambalo linatusumbua hapa ni jambo la corruption. Na hiyo ndio shida kubwa. Ukiangalia wakati ile tukio lilipotokea la Madam Florence, sisi kama viongozi kwa mitandao zetu na mazungumzo yetu tuliweza kusukuma ofisi ya Interior ikamate Elias. Na walifanya juu chini, lakini ukiangalia zile agencies ambazo zinahusika zinafaa kuhusika na ile arrest, kwa sababu wewe na mimi ama ndugu zangu, ndugu yangu, dada yangu aliye hatuwezi, hatuna nguvu ya kufanya arrest. Kuna ile agency imekabidhiwa na hiyo responsibility ambayo ni the police. Lakini ukiangalia vile mambo imekuwa, mambo imebadilika, kwa sababu Elias by the time alikuwa anafika pale police station inakuwa alijipeleka, alafu anajipeleka na wakili wake pale pale katika ile koti, kidogo kidogo ameshapewa cash bail ya 200, ameenda nyumbani. Ukiangalia ile CCTV sasa hivi inaenda viral, inakaa pia ni kama imekuwa corrupted. Haionyeshi ile tukio ile vile aliweza kumdunga yule mwanamke, kwa sababu amedungwa mpaka sehemu za mapaja, na yeye anajaribu kuonesha ati mwanamke alikuwa na kisu, alikuwa anajidefend.
Ile evidence inakuwa changed. Elia sasa hivi tunazungumza ako na P3. Mama aliye katika hospitali anatibiwa sasa hivi hana P3. Sheria ipo, haipo? Sheria ipo. Shida ambayo tunayo ni issue ya corruption. Na ndio pia president anasimama mbele anasema hii corruption ndio lazima tumalize. Kanisa imefanya yake, imeelekeza ile maadili. Wanasaikolojia wamefanya ile mental counseling. Viongozi pia wameweka ile sheria. Sheria ni ile ikuwe na ifuatwe. But kidonda sugu tulicho nacho ni issue ya corruption. Itakuwaje every week unapata kuna mwanamke anapoteza maisha yake, na anapoteza maisha yake kupitia kwa mpenzi wake. Hakukuwa hivyo kitambo. Haya mambo yalikuwa kidogo kidogo, lakini hivi sasa tuwaona sio stranger ambaye anakuja anamaliza maisha yako, ni mtu ambaye mwakula naye, mwasherekea naye, mtu ambaye umemwamini. Na sasa vile tunazidi kuishi maisha inakuwa na hofia sasa, sababu sasa hata haujui kesho itakuwa vipi. Watoto wetu, dada zetu, mahali tumewaacha na wale vile wanaendeleza maisha yao, kesho hujui utaamka vipi.
Sure.
Kwa hivyo shida iliyopo ni the corruption element. Yes.
Wacha nirudi kwako Bi Njeru Ndaru. Mheshimiwa hapa amezungumzia swala zima la ufisadi kwamba visa kama hivi huwa havichukuliwi na uzito, sio kama visa vingine. Lakini wewe kama mwanasaikolojia, hebu labda tueleze, umepata watu ambao wamekuja kwako wakataka ushauri kabla hawajafanya kitu kibaya kama hichi, ama pengine umepata wasichana ambao wamedhulumiwa wamekuja kwako na umefanya nini?
Asante. Sana sana ni wasichana huwa wanakuja.
Ndio.
Na nature yetu kama wasichana na wamama ni kupenda na kutaka kuona mambo yakienda vizuri. Kwa hivyo hata kama kuna hizo red flags, tuna hope ya kwamba kutakuwa na mabadiliko. Sababu nature yetu kama wasichana, kama wamama ni kutunza, kuleta pamoja. Tunataka kuona huyu mtu abadilike. Kwa hivyo by the time inafika hapa mahali mimi kama msichana ama mama mwingine anadhulumiwa, inakuwa imepita kiasi. Lakini unapata kuna wale wanakuja kwa kutafuta ushauri na mawaidha ambavyo watafanya, unaweza washauri, lakini at the long run mtu ni yeye mwenyewe atafanya maamuzi ya ambavyo atafanya. Na wakati mwingine hata unaweza shauri mtu waende kwa polisi aripoti hiyo kesi, lakini hataki kwenda sababu anajaribu kutunza huyu mpenzi wake, hataki ku expose mpenzi wake kwa dunia, kwa watu, sababu kama ambavyo mheshimiwa amesema, huyu ni mtu ambaye tunamjua, tunamwangalia kama jamii, ako kwa uongozi.
Ndio.
Kwa hivyo hata nikienda kuripoti kuna kitu kitafanyika kweli, polisi watachukua hatua, labda atakwambia uende nyumbani msuluhishe, hayo ni mambo ya boma. Lakini sasa utaona wakikuja wakati mambo yashaharibika kujaribu kutekeleza, na mambo mengine hayawezi tekelezwa.
Mtazamaji, utafiti wa Africa Data Hub na ripoti za magazeti unaonyesha kwamba angalau wanawake na wasichana 500 wameuawa nchini tangu mwaka wa 2016. Haya yanafanyika ingawa nchi yetu imeweka juhudi za kukana kudhulumiwa kwa wanawake ama watoto wa kike. Mpenzi mtazamaji, ni mtindo wa mauaji ambao kidogo kwa sasa katika taifa letu la Kenya umekuwa kama mazoea. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu Bwana Walter Bilimu.
Yes.
Labda kanisa ama viongozi wa kidini wana jukumu gani kutufunza hususan sisi watoto wa kiume jinsi ya kuweza kulea watoto wa kike, wake zetu, dada zetu na hata mama zetu, kwa sababu nadhani kuna kitu kinakosekana ndiposa paka tunafanya yale ambayo tunayafanya, ingawaje sio sote, mimi na wewe hatuko.
Sio sote. Ningependa kusema kwamba pastor ama mtumishi wa Mungu Elias ni mmoja, lakini kuna watumishi wa Mungu wengi. Nataka niseme ni ukweli ya kwamba kanisa haijaongelea mambo haya kiwaziwazi, lakini katika sehemu zetu za mikutano tumesema kwamba huyu ni mmoja ambaye ameharibika kati ya wachungaji ambao tuko sawa. Na jambo kuhusu mafunzo, sisi tunaandaa watu kuanzia mwanzo. Tuko na vikundi makanisani kuanzia kwa wasichana, watoto, watu wazima, na tunafanya mentorship katika kila sehemu kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa kwa njia ambayo inastahili. Utapata ya kwamba watu wengi katika nchi ya Kenya wanahusika na kanisa fulani Ama hata mambo ya Uislamu ama vitu kama hivyo. Na tunapowakuza, tunawakuza pamoja baada ya kupokea kutoka kwa jamii. Na unapata ya kwamba hao watu wanakuja kwanza wakiwa watoto, wanaingia Sunday school, wanafunzwa wote, wasichana kwa wanaume, na tunawafunza mambo kuhusu upendo ambao ni kitu cha muhimu sana katika dini. Na upendo unakata across, ni kila mtu, na upendo ndio ambao hata Yesu Kristo alituachia sisi wenyewe wa Kristo ya kwamba tupendane. Na tunapopendana katika hali hiyo, ni ile hali ambapo tunapoingia katika hali ya utu uzima, tunakuwa influence na vitu ambavyo zinatoka tofauti tofauti na leta shida ambayo tuko na wakati huu. Na utapata kuna vijana wengi ambao wanaheshimu wake wao na kuna wake wengi wanaheshimu waume wao, lakini kuna wachache ambao wameharibika kwa sababu ya vitu ambao viko na hii kitu ambayo tuna deal nayo sasa hivi ni kitu ambacho kiko spiritual, ni kitu ambacho kiko social, na ni kitu ambacho kinaenda mpaka kinakuwa hata economical and so on. Kwa hivyo kina cut across. Utauliza mtu kwa nini mambo anafanyika kama haya, na utaona wakati huu katika dunia na hata Kenya, watu wako na hasira sana. Ukiwa barabarani, kila mtu ana shout, kila mtu anapigana, watu wako na hasira na machungu. Na unapokosewa mahali, alafu unatafuta soft spot, mahali pa kwenda kuwekea hiyo kitu, na mwanasaikolojia atakwambia kwamba kuna sehemu ya kupeleka hasira ambayo uko nayo. So ni bahati mbaya kwamba wanaume wengi wanaenda kupiga wake zao, wagonga, na utapata huyo mwanamke hana makosa. Makosa labda ameyatoa mahali pengine, lakini ule uchungu unafanya anaenda kudefend himself with a weaker vessel na anaenda kupiga mke wake. Lakini kiukweli haitakikani mambo kama hayatendeke wakati kama huu. Tuna encourage watu kuzungumza, watu kutafuta ushauri, watu kuelewana. Na ukiona ya kwamba mume wako amekuwa juu sana, anataka kukupiga ama kukuangamiza, ni heri ukachukua hatua ya kutoka ili ukapata kutulia, alafu baadaye mzungumze mkarudiana. Lakini kitu ambacho kinasumbua culture yetu ya Kiafrika ni kwamba the marriage bar has been placed too high.
Ndio.
Ya kwamba kama ni Mkristo ama mtu wa dini na ukatoka katika ndoa, watu hukuona kama failure. Kwa hivyo wanawake wengi huvumilia mateso moja moja moja, na baadaye yana build mpaka analeta shida ambayo tuko na wakati kama huu.
Naam, mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo, na tukizungumza haya hatusemi kwamba labda pengine jinsia ya kiume hatudhulumiwi. Hata sisi tunadhulumiwa. Kuna wakati mmoja mama alimwambia mwanawe mdogo aende ampigie babake simu amwelezee kuhusiana na tukio fulani. Sasa yule mtoto akaenda akapiga ile simu vizuri vizuri tu sana kumpigia babake, lakini ajabu, ile simu ilishikwa na mwanamke. Sawa? Yule mtoto aliporudi kwa mamake akamwambia mama, akatulia kwanza, akamwambia wewe mbona umetulia? Anasema simu imeshikwa na mwanamke, imeshikwa na mwanamke, ngoja huyu babako akija atanitambua. Baba alipokuja alikiona cha mtema kuni, mtoto akaitwa aje atoe ushahidi, akasema ni kweli ile simu ilishikwa na mwanamke, na yule mwanamke alisemaje? Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Lakini labda nirudi kwako Mheshimiwa Senator. Kila siku tumekuwa tukisema kwamba tunaimba wimbo huu, wanawake wanadhulumiwa, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Suluhu la kudumu ni lipi? Na umesema sheria ipo.
Kabla niendelee zaidi, ningependa kuomba kanisa ichukue jukumu na ikashifu.
Naam.
Tuwaone wakiwa kipaumbele wakikashifu mambo ya femicide.
Watoe press conference kama ile ya juzi, eh?
Watoe press conference vile wamekuwa wakitoa wakisema kuna mambo hapa pande hii namna hii inalegea legea, na wanaruhusa wanaruhusiwa kuzungumza. Hiyo hiyo nguvu tumeona wakiwa, tafadhali kanisa waje mbele na wakashifu mambo haya ya kudhulumiwa kwa jinsia ya wanawake. Tunawaomba waje. Jambo lingine Rashid, ni kwamba ukiangalia statistics sana, percentage kubwa ya wale wanawake wamedhulumiwa sio wanawake ambao hawajiwezi, na ni jambo la kuhuzunisha sana. Ni wale ambao ukiangalia maisha yao wana mapato pale katikati kwenda juu, hali si mbaya, watoto wako shule, wako na boma sawa, ile tunaita middle class. Na hizi shida ukiangalia percentage kubwa iko katika hiyo sekta. Kwa heshima unapata wale ambao hali yao iko chini kidogo hawana, haifikii hapo.
Lakini haya mambo sana sana, yani kwa wingi, ingawaje pia ndio tumeona wanawake ambao a few months ago wale ambao waliweza kutolewa viungo vyao wakakatakatwa na wakatupa pale Kware River. Na ni jambo la kuhuzunisha sana, but unapata ile common denominator, commonality ni kwamba wale wanafanya hizi vitendo ni watu ambao wame build trust na wale wanawake. Tufanye aje ibadilike? What can be done differently? Na vile saikolojia amesema, nataka kubaliana na yeye ya kwamba watu wa kuwe encourage kufanya mazungumzo na mazungumzo zaidi. Na unajua mmekuwa mkisema sisi wanawake tunapenda kupiga mdomo sana. Sasa ndio mtaelewa mambo yetu ya kupiga huo mdomo vile mnakuwa mwaisema. Sasa zile mnaturuhusu sisi tuweze kujiongea, tuweze kufungua roho, tuweze kuyasema, ndio mwaweza kuelewa mambo yetu ya ndani vile twawaza, kwa sababu tukikataa kuzungumza, mkikataa kutuacha sisi tuweze kujieleza, yale maneno yana pile, na vile yana pile ndio vile ile kidonda inazidi kuwa kubwa na kubwa, kwa sababu Kiafrika mtoto wa kiume hajalelewa kuwa anazungumza sana. Yeye amelelewa ya kwamba unafanya namna hii, unafanya na wewe ndio kiongozi, wewe songa, so, hata ikiwa ngumu wewe songa. Lakini saa zile mna embrace ya kwamba wacha wanawake sisi tuongee, wacha mke wako onge, wacha dada yako ajieleze kwako kama wewe ndugu yake. Hivyo ndio ataweza kufunguka, na it's 50% solved because ameweza kutoa yale yako ndani yake. Na hapo utaweza kumpa wasia na pia utaweza kumwelekeza katika zile njia ambazo zinazofaa kisheria. Rashid, niseme ya kwamba itakuwa haki kusema tutoe cash bail za femicide? Itakuwa ngumu kwa sababu sheria ya Kenya inasema you are innocent until proven guilty. With all fairness inafaa kwa hivyo. Lakini wale tunahimiza sana ni agencies, na nafurahi kwa sababu rais amesema, na wakati amekuwa na mkutano na viongozi amesema ya kwamba kutakuwa na desk sasa zinakuwa set pale katika mahospitali, pale katika county level mashinani za GBV. Iwe sasa mwanamke wakati hizi dhuluma zinaanza ako na mahali anaweza enda safe, kwa sababu zile ziko sasa hivi katika police stations unapata azipatii mwanamke ile confidence, sababu ukienda tu useme unajua bwana yangu inakuwa hii ni mambo yenu ya nyumbani, endeni mwende mkasuluhishe. Na ule mtu alikunyooshea kisu, ule mtu alikuinulia panga, na unajaribu kunaenda kuna report pale police station, wanaichukulia ni mambo ya kiboma, nendeni msuluhishe. Au wanataka ni kama wacha tudili na criminal case, wacha tudili na mambo mengine. Wasilijue sasa hiyo nayo ikataa kusuluhisho, ndio mwishowe wanakuja kuchukua maiti katika boma. Kusema ukweli na tuongee ukweli, wanaume ambao wanadhulumiwa na wapo, lakini ni wachache sana, na wanadhulumiwa kwa heshima. Mimi nazungumza
Kuna dhuluma ya heshima, mheshimiwa.
wanadhulumiwa tu kidogo kidogo, wana matusi tu kidogo kidogo, wananyimwa chakula kidogo kidogo, namna hii namna hivyo, na inaisha.
Ndio.
Lakini utasikia mwanamke amechukua akaua ule mwanaume. Ni ngumu, sababu hata ile nguvu sisi hatuwezi kupambana na nyinyi. Masculine yenu iko juu. Sisi ni mdomo wetu tu inatusaidia.
Ndio.
Lakini eleweni hii mdomo yetu, eleweni vile sisi tunaongea. Hivyo ndio mnaturuhusu tuweze kufungua nyoyo zetu na tuweze kujieleza. Ukikataza mwanamke wako, ukikataza dada yako, ukikataza hata mzazi wako mama aweze kujieleza, aweze kuzungumza, kesho ndio sasa mwanza kutuita tuweze kumpumzisha mmoja wetu, hali ambayo haifai. Maybe hata labda kwa heshima, maybe hata labda Florence alikuwa amezungumza na wawili na watatu, maybe, kwa sababu hili jambo halianzi kwa wakati moja. Ati sasa huyu Elias ameamka amempiga huyu ama amemdunga Florence. Ni jambo ambalo limeanza tu, mtu anakunyooshea kidole, mtu amefanya mambo mawili matatu, ni wewe uweze kuona nini zile signal. Lakini ile mimi nasisitiza wanaume, wacheni sisi tuongee, wacheni sisi tujieleze kwenyu. Wacheni sisi tuwacheni tuzidi. Vile wanawake mnasema tunapenda mdomo, mtuelee mdomo si mdomo ya masengenyo, ni hali ya kuweza kutufungua roho yetu sisi kama, na hivyo ndio tumelelewa. Tumelelewa kuweza kuzungumza na kuongea. Inakaa ni kama kuropoko, lakini inakusaidia. Kwa sababu ukiniacha nizungumze, hata saikolojia atakwambia ya kwamba wakati nimefungua roho yangu na nimejieleza kwako, utaona pale mwisho nitaanza kutulia.
Kwa nini? Kwa sababu ulinipa sikio. Wanawake wanataka tu kupewa sikio, nisikize. Iwe naongea matope, niongee kitu aina, lakini the moment umeweza kunisikiza wewe kama mwanamume wangu, wewe kama ndugu yangu pia, wewe kama baba yangu mzazi, naongelea ile male figure katika zile categories ambapo mpo, kwa sababu sisi kama wanawake tunakuja kwenyu tukiseek ile consolation, na sana sana ile tunataka ni utusikize, na statistics zitakwambia wakati umesikiza mwanamke tu akijieleza, umsikize, utakuwa umemsolvia issue yake kwanza 80%, sababu hiyo kusikizwa.
Yeah.
Because most of the time nakaa ni kama tukileta ile defense mechanism, wewe unarusha na mimi narusha, sasa wewe unatoa sasa masculine.
Narusha. Okay. Bila shaka Senator amezungumza swala zuri hapa kwa sisi wanaume kwamba ipo haja ya kuweza kuwasikiliza wanawake, si kushindana. Mwanamke si mtu wa kushindana naye kwa sababu yeye mwenyewe ameumbwa kutokana na ubavu wako. Lakini amenifurahisha, anasema kwamba kuna dhulma za kiheshima. Mimi dhulma ya kiheshima labda unitumie pesa na ya kutolea hapo. Labda nirudi kwenu wageni wengine, na hili swali litakata cross. Sijui mzazi tunamweka katika muktadha gani, kwa sababu kwa nini nasema hivi? Leo hii wazazi tunaruhusu watoto wetu wa kike kuolewa na wanaume ambao tunaona tu labda wana utajiri wa pesa, wana utajiri wa mali, hatujui tabia zao into details ziko vipi. That is number one. Number two, katika siku za hivi punde tumeshuhudia visa vya wasichana wadogo, msichana pengine 20 years, 22, 18, anamwaga mzazi wake kwamba anaenda kwa rafiki. Mzazi afuatilii, anajua tu mtoto ameenda kwa rafiki. Kesho taarifa kwenye mitandao ya kijamii, msichana huyo amepatikana kwenye chumba cha kukodi ameuawa. Wazazi jukumu lao ni lipi? Nataka nyote mujibu, lakini tuanze na mwanasaikolojia Bi Njeru Ndaro.
Asante. Kwanza nikiongelelea venye senator amesema, ni muhimu sana kama mwanaume, mzazi ama ndugu ama mtu yeyote kwenye jamii usikilize mwanamke. Na najua kila mtu ameona venye anajiexpress kwa nguvu, na sisi kama wanawake hatutaki ati mkae sasa tu negotiate, tukuwe na majadiliano, ni msikize tu. Na kusikia si kusikia sauti, ni kuelewa ambacho anasema. Na si lazima nitaisema aje kwa Kiswahili, Urevert chenye anasema, msikize tu na ujaribu kuelewa.
Hakuna shida.
Sababu mwanamke akiongea anatoa ambacho kiko kwenye roho, na akishatoa, hata kama hutampea suluhisho, atakuwa na suluhisho kwa hayo maongeo ambayo anaongea. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho wanaume wanafaa waelewe. Alafu tukirudi sasa kwenye jamii, mwanaume, acha niongelelee mwanaume. Mwanaume ndiye the sole molder of the child. Wacha tuanze kwa mtoto, sababu kila mtu anaanza utotoni. Kwa hivyo kama mimi kama mtoto sina mtu wa kuangalia, sina mtu wa kunielekeza, sababu mtoto akikua kuna stages ambazo ziko, kuna kumlea, kuna kumdiscipline na kuna kumwelekeza sasa na kuwa rafiki. Na kila mzazi anafaa ajue hizo stages. Kama sasa mtoto ambaye amekuwa mtu mzima, tuseme kutoka 15 kuendelea, huyo sana sana si mtoto wa kuchapa, ni mtoto wa kuelekeza, kupatia maadili. Na mzazi asipoteki hiyo opportunity saa hizo, itakuwa imepotea, sababu wakati mwingi kama mzazi haujui kama umefanya kazi nzuri hadi ambapo mtoto atakuwa mkubwa sasa uanze kuona mienendo yake. Kwa hivyo hilo ni jambo wazazi wanafaa wajue na watilie maanani. Na ukiona inakushinda, tafuta mtu mwingine ambaye unajua maadili yake yako sawa, ambaye unaona anaweza elekeza mtoto wako vizuri. Na pia taka kujua mtoto wako anaendelea aje. Kama ameenda shule hakuitishi pesa na hana kazi, jaribu kujua. Na huu urafiki unaanza tangu akiwa mdogo. Huwezi kuwa hauko kwa maisha yake alafu sasa amekuwa mkubwa unataka kujua anafanya nini, marafiki zake ni nani. Haiwezi enda hivyo. Kwa hivyo ni kutoka akiwa mdogo ambavyo anakuwa, kuwa rafiki yake, taka kujua anafanya nini. Na especially kama sisi generation yetu tunatafuta pesa sana, tuko kazini, sijui tumeenda wapi, tumeacha watoto na wafanyikazi.
Hiyo muda kidogo tunapata, tujaribu kuengage watoto wetu. Kama venye shule zimefungwa, jaribu kuengage mtoto, mpeleke out kidogo, taka kujua anafanya nini, masomo ikwaje, shule ikwaje, marafiki zake ni kina nani. Sababu najua sisi kama watu wazima hatukumbuki venye wazazi wetu alitulipia school fees. Tunakumbuka kitu alitununulia, kitu alifanya, sababu hayo ndio mambo kama watoto wanaelewa zaidi, na huo ndio upendo kila mtu anatafuta. Kwa hivyo mzazi akikosa kufanya hayo, mimi kama msichana, mimi kama mwanamke nitatafuta kwa mtu mwingine, na hapo sasa ndio shida inakuja. Sababu nikitafuta hiyo validation, sitataka kuona mabaya ya huyu mwenzangu, nitataka tu kufeel that love ya hiyo wakati kidogo, sababu I'm very sure hata kukiwa na haya mabaya, mapigano, mavutano, kuna some episodes of good times. Sasa nitataka tu kukaa hapo sababu kuna mazuri, ananipea pesa, tunaenda out, tunapiga picha za Instagram na TikTok, mambo kama hayo.
Asante Bi Njeri Ndaru, mwanasaikolojia. Mtazamaji, kwa faida ya msikilizaji wangu wa KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, endapo labda kwa sasa ndo umeamka, ni saa 2:37 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Zinga na tunazungumzia dhulma na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Mtazamaji na msikilizaji, na studioni niko naye Mheshimiwa Tabitha Mutinda ambaye ni seneta mteule, vile vile pia niko naye ndugu Walter Bulimu, mhubiri kanisa la FIC, na niko naye mwanasaikolojia Bi Njeri Ndaru. Nikirudi kwako mtumishi wa Mungu, kabla kurudi kwa seneta hapa, je, nafasi ya mzazi katika kuhakikisha anamlea mtoto wake kwa ulinzi wa asidhulumiwe ni ipi?
Mzazi ako na jukumu, Rashid. Jambo la kwanza, mtoto anapozaliwa anamtazama ule mzazi wake. Kwa hiyo mzazi ako na jukumu ya kwanza ni kumlea mtoto kwa njia ambayo inastahili, na niliongea kuhusu maadili, kumpatia values ambazo zinastahili katika jamii na katika jinsi ya kuishi na wengine. Jambo la pili, mzazi anakaa kama role model, ili huyu mtoto anapoona baba yake anaona baba yake wa aina gani. Kama wewe ni baba ambaye unamchapa mama, basi watoto watazaliwa wakijua kwamba mke ni mtu wa kuchapwa. Lakini kama wewe ni mzazi ambaye unamheshimu mke wako, mkiwa na shida mnatatua nyinyi wawili bila kuingiza wazazi, basi watoto wanaishi wakiheshimu ile sehemu ambayo mnaishi kama baba na mama. Jambo la tatu ni jukumu la mzazi kutembea na mtoto wake katika hali ya maisha. Ujue rafiki yake, ujue ameenda shuleni amerudi namna gani, ujue kila ambacho anafanya. Na hata mambo ya simu ni vizuri sana mzazi ajue mtoto wake anapoenda katika simu anafika sehemu gani. Maana hii simu ama hizi vitu zimekuja za digital ziko na mambo mengi sana, na anaweza kwenda akapata sehemu ambayo kuna vitu ambavyo vinaonyesha violence ambayo inaleta shida katika jamii. Alafu jambo lingine, takana mzazi ana create time na mtoto wake na uhakikisha kwamba anakuelezea jinsi ambavyo ameshinda. Kama ametembea, ulikuwa kazini, umerudi, lazima umhoji mtoto wako ujue ameshinda vipi na hata mjakazi ameshinda vipi na watu wengine ambao amekuwa nao, marafiki wake ni wa aina gani, shuleni kuna nini, wamesoma nini, wanaelekezwa nini na nini na nini. Maana unaweza kuwa we kama mzazi unamfunza mtoto vizuri, unamlinda vizuri, unamuongoza vizuri. Anapofika huko nje anapata marafiki wengine ambao wanammislead. Jambo lingine, lazima tu protect watoto wetu, tuonyesha kwamba we are able to protect them. Maana if we don't protect them, wataenda kuwa protected na watu wengine huko nje. Maana wanataka ule mtu ambaye ataonekana kwamba anawalinda na anawajali. Usipojali mtoto wako, mtu mwingine atamjali. Mtoto anapokuitisha kitu, kama unaweza kumpatia, umpatie. Kama hauwezi, umwambia kwamba sitaweza kwa sasa, lakini nikipata fedha nitakupatia. Maana anapokuwa sasa akifika umri fulani, atajua kwamba mzazi wangu anaweza kuprovide, kama hawezi nitangoja. Anapopata support kutoka kwa watu wengine, sasa anakuwa ana depend kwa wale watu. Inakuwa rahisi akiwa kama teenager, anapo depend kwa ule mtu sana, alafu inaleta shida, alafu anapata ameingia katika matatizo. Lakini wazazi wako na jukumu ya malezi, ya kudiscipline na kureward watoto jinsi ambavyo wanafanya, wa appreciate, washukuru, na kama ako na weakness unamuencourage, usimweke chini, unamuencourage, unamtia nguvu. Na jambo la lingine, umfunze responsibility ya kila mtu katika jamii. Kuna responsibility ya mwanaume, ya mwanamke, hawa wanafanya hivi, wanafanya hivi, anapokuwa anakuwa na hiyo hali. Alafu ya mwisho ni heshima.
Heshima itakana ifike wapi? Na unapotoka lazima uambie mzazi, naenda mahali fulani, nitakaa muda fulani na nitarudi wakati huu.
Asante.
Ninaweka order katika familia.
Kule kwetu pwani ya Kenya tunasema mke apigwi kwa gongo, anapigwa kwa chakula na leso nzuri nzuri. Senator, role ya mzazi kwa wapi? Inasemekana kwamba mhubiri hapa amezungumzia kwamba wazazi siku hizi you don't create time kwa watoto wenu. Nyinyi mko kwa TikTok, nyinyi mko kwa Instagram, hamjui mtoto ameshinda na nani, sijui asemaje kuhusiana naye.
Mimi nilisikia Rashid umeuliza swali ya masponsa. Nilisikia umeuliza swali ya mbona wanaume wanaoa wasichana wadogo. Na sijasikia mhubiri akikashifu sababu wao ndio wanafungisha hizo ndoa.
Chipenzi halina umri, mheshimiwa.
Lakini uliuliza kwa sababu ya ule umri, wewe pia ulikuwa na concern ya kwamba ile miaka iko juu na wale wasichana ni wadogo, na hizi ndoa zinafanyika katika yale saa zingine katika yale makanisa unasikia mtu bibi watatu namna hiyo.
Hata misikitini.
Unajua mheshimiwa senata, kuna sponsor na kuna mume.
Na sasa hakuna sponsor na mume, wote ni wanaume.
Kuna sponsor ni wanaume, kuna sponsor ikaenda.
Na the biggest denominator ni kwamba miaka ndio imeenda ikakita mizazi. Kanisa, mwache ku encourage hizi ndoa za sponsorship. Ile unapata mtu ni mzee na anakimbizana na mtoto mdogo. At the same time pia nyinyi wanaume sasa mmejifinya sikio, sasa ndio mmefunguka macho. Mmekuwa mkikimbilia hao wasichana mpaka watoto wenyu wa vijana wamekuwa wamekomaa. Wanatafuta mabibi, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mli occupy space na mkakuja mkaharibu industry ya ndoa, industry ya ndoa kwa zile njia zinazofaa. Ukiangalia miaka iliyopita ulikuwa unapata at least watu wakioana kuna ile miaka hiyo kama ni 30 hivyo 35 namna hiyo inapata ina balance. Sasa vijana wetu wanakosa kwa sababu mumekuja mkawachukua watoto wao mkawaprovidea kila kitu. Sasa huyu mtoto na yeye ana hustle, anapiga hustle yake genuine. Bala waanzie mahali wataanzia maisha yao kwa udogo, wakipanda unapata kunakuwa na ugumu. Kwa hivyo mimi nafurahi sasa nikisikia sasa vile hiyo mambo imewapiga, hata sasa nyinyi mnaanza kuondokea kama masponsa. Mwachie watoto katika ile miaka yao ambayo inayofaa waweze kufanya ile watongozane, na wakifikia waone roho zao na akili yao imeamua sasa kuweza kusettle kwa ndoa, then tuwabariki na waweze kusettle. Kwa hivyo wao wanaume wa desist na waachie wasichana waweze kuenjoy maisha yao na vijana ambao wako that particular age. Ikikuja mambo ya single mothers, saikolojia amezungumzia mambo ya uzazi, ulezi. Kabla hivi nijibu niulize, wakati tunafanya masomo yetu hii normally tumekuwa kwa hii 844 vile tumekuwa na wengi tulio hapa tumefanya hiyo 844. Lakini katika ile 844 wakati tulienda shule hakukuwa huu mtoto ni mtoto wa single mother, huu ni mtoto wako na wazazi wawili, kana kwamba atapokea mafunzo tofauti ya masomo ya primary wala ya secondary wala ya university. System ya mafunzo tumefunzwa yote the same. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mtoto wa single mother. Na Rashid, sidhani nimepotea njia. Kwa hivyo ni jukumu tu la wewe kama mzazi, na nazungumza niki encourage the other single mothers ya kwamba usijihisi ya kwamba sasa ule mume alikuwa anataka kukudhulumu umemwacha, sasa wewe uko single na unalea watoto, ikuwe ni kama unaona kuna disability. Hamna disability. Mungu ndio anatupa nguvu na ndio anatupa uwezo. Lea watoto wako kwa vile uwezavyo na uwapatie tu njia inayofaa, either uko peke yako ama mko yote wawili ama vile hali hivyo. Juu pia sisi siku hizi kuna wababa ambao ni single, na ukiangalia pia vile wanalea wasichana wao na vijana wao ama watoto wao in general, mwalea kwa uzuri. Kwa hivyo tusi encourage ikae kana kwamba kwa sababu mzazi ni mmoja ni kama kunafaa kuwa na kueleweka kwa ile inefficiency ama hamna. Ni wewe ung'ang'ane na uwapatie the best you can, kwa sababu hauendi kwa duka ununue mapenzi, hauendi kwa duka ununue heshima, hauendi kwa duka ununue courtesy, hauendi kwa duka uamue nitaenda hii kanisa ama ni wewe, ni those are the three things that wewe mwenyewe ndio unafanya ile uamuzi. Wakati unaelekeza mtoto njia inafaa, hakuna mahali unanua unasema bonga points za kupeana heshima kwa watoto wangu zimeisha. Hapana, ni hali, ni culture vile ilivyo. Jambo lingine tukizungumzia mambo ya Protection ya hizi issues zinafanyika. Ulizungumzia saa zingine watoto wanaenda kwa BNBs na wameenda na mtu either alikuwa stranger ama alikuwa anajuana kwa njia moja ama nyingine. Tuna encourage pia sisi kama viongozi na hiyo implementation, I think it's also on the process ya kwamba hizi BNBs zikuwe registered such that house number this ni is a BNB. Number two, ikuwe installed with the right CCTVs. In case of anything, kunaweza kuwa na hiyo data inaweza kuwa retrieved na any culprit akuwe arrested kwa ile njia inafaa in case of such an eventuality. The taxis that ambazo tuko nazo, Uber and the likes, kwa sababu last month kulikuwa na ule msichana wa Mombasa yule taxi driver aliweza kupoteza maisha yake.
Kuna wale wa Eastleigh hapo.
Exactly, kuna wale wa Eastleigh. So hizi taxi zikiwa na ile CCTV pia itaweza kuenhance security, sababu wakati unajua hizi gadgets ziko, then there is that carefulness ama hiyo cautiousness. So vitu kama hizo zitaweza kuweza kusaidia in terms of the security factor. But because tukiangalia mahali tulipo na issue ya femicide, ni mambo ambayo vile tumeanzia hii discussion, inafanyika na mtu ambaye anakujua, mtu wa karibu kabisa.
Ndio. Mtu wa karibu kabisa na wewe.
Kwa hivyo unaweza pata hata kwa situation which is very sad, huu msichana hakukosea ujamaa, lakini huyu jamaa yeye ametoka, ako na mambo zake, anajua kitendo anaenda ambacho anaenda kufanya.
Ndio.
So tuna encourage na tunasema kama hujajuana na mtu sana, usimpatie ile opportunity ya kukuona in that privacy. Weka wazi, mkutane na yeye mahali at least wazi, mzungumze mawili, jipatie muda hadi uweze kujua huyu mtu. Namba 2, jua background yake, watu wake. Na ukiona mtu ambaye anatembea na wewe na anakudanganya danganya na hataki kukuintroduce kwa watu wake, jua hiyo ni red flag tayari. Na hii mambo imekuwa kwa social media. Napendezwa na pia vile content creators wanakuja wakizungumzia tu still hizi mambo za relations, na wanasema kuna zile red flags unaweza ona na ujue hapa hapa sio pazuri. So ni vizuri saa zingine unakuwa more cautious na una take more precaution, usijipeleke kwa situation ambayo unaona itakuweka kwa hali mbaya.
Bila shaka tuna dakika 10 tu mtazamaji kuweza kumaliza kitengo hiki. Endapo ndo kwa sasa umeamka, labda ukaamua kufungua runinga ya KBC Channel 1, leo hii tumesema tuzungumzie siasa. Hamna cha Gachagua leo, hamna cha Ichung'wah. Leo tunazungumzia kuhusiana na dhulma dhidi ya wanawake, huku kampeni ya siku 16 ikianzishwa. Mtazamaji, hakikisha mahali popote ulipo unamlinda mtoto wa kike, kwa sababu usipomlinda, kumbuka hata wewe bado unazaa. Je, kile atakachofanyiwa mtoto wako wa kike wewe utasikia raha? Kama hutosikia raha, pia usimfanyie mtoto wa kike. Labda tukimalizia kipindi, naona muda wetu umekwenda. Kuna wengi ambao wamepitia ukatili huu, hata wakiona ishara kutoka kwa wapenzi wao huwa hawatoroki. Sijui ni vipi ambavyo tunaweza kujiepusha, kwa sababu unaweza kuta kwamba ndani ya ndoa labda mambo yamekuwa magumu na wewe unaona kwa nini ukae mpaka huyu jamaa kuchome. Nikianza na wewe Bi Mary, kumradhi Bi Njeri.
Asante. Sana sana ni sababu sisi kama society tumeweka mambo ya ndoa ikiwa ni kama achievement. Kama haujaolewa unatuambia nini sasa? Na nimeona hata in the real time world, mtu kama ni psychologist kama mimi, huwezi alikwa kwa makanisa mengine kama haujaolewa ukiwa mwanadada, sababu huwezi pia watu mashauri ya mambo ambayo hujapitia.
Ndio. Unawaambia nini?
Unawaambia nini? Kwa hivyo sisi kama society tunafaa tufike mahali tuna move with times. Sahii tuko in the information era, kila mahali kuna information. Ni nini mimi na wewe tunaweza fanya kutoa hii stigma ambayo iko na hii mambo ya femicide? Sababu sijui kama tumesikia hii wimbo inaimbwa Mapanga Le, sijui Mapanga Le.
Kina Matoi.
Sisi kama society tunaieneza kabisa hadi tunafanya hizo trend, but nataka kutuhimiza sisi kama jamii tuinuke. Tukiona kitu ambacho hakiendi vizuri tunakiongelelea. Mimi kama mimi mwenyewe nisingoje ati kanisa ikuje, nisingoje wazazi waungane, nisingoje serikali, mimi kama binafsi. Sababu wakati mwingine unapata kwa social media, sababu mtu haonekani, labda hata hiyo account amefungua haina picha yake, ni jina tofauti. Sasa ako na hiyo freedom ya kuongea chochote. Mimi kama binafsi nichukue hilo jukumu kukashifu mambo ambayo yanaendelea ambayo hayafai. Alafu jambo lingine pia nitaongelelea Ni mambo ya sexualization ya watoto sana sana kwa mitandao ya jamii. Sisi kama wazazi, especially wa mama, tuna sexualize watoto wa kike, tunawavalisha nguo ambazo hazifai na tunajua hivyo, lakini sababu ya ambavyo mambo yameendelea, ambavyo tunaona kwenye mitandao, kwa TV, YouTube, tunataka pia watoto wetu wa fit in that line. Hata kama ndio labda mtoto anaweza kusaidia kupata mapato, labda ukiitwa na kampuni fulani uadvertise products zao na hayo mambo yote, lakini inaanza hapa. Umefunza huyu mtoto nini? Yeye ni nani? Anataka, anafaa kuwa nani kwa jamii? Sababu ukifanya na ukifunza mtoto kwamba yeye ni chombo, hata akifika umri wa kuolewa atajua yeye ni chombo na atatafuta mtu anamtreat kama chombo. Kwa hivyo inaanza hapa chini kabisa. Wewe kama mzazi, hata kama maybe kulelewa hukulelewa vizuri, na najua sisi kama wazazi hii era yetu tunajua mambo ambayo yalitufanyikia, labda hatungetaka watoto wetu wafanyikiwe, na tunajua labda ambavyo tulilelewa venye tunajua tunaona haikufaa. Kwa hivyo ni jukumu letu ku take that responsibility, ku change the narrative, na inaanza na mtu kivyake.
Okay.
Naam.
Naam, turudi kwake Bwana Walter Bulimu, na wewe utuelezee, kuna wakati ambapo unaona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, unafaa kujikinga vipi, zile hatua za mapema? Wanasema kwamba siku zote tahadhari ni bora kuliko kinga.
Asante sana Rashid. Unaposhutuliwa na mtu ama kukuona tu kwa kitu kimoja, lazima ukuwe very careful. Unajua shida ni kwamba sisi over trust, tuna trust mtu kuliko jinsi ambayo ingekuwa. Kwa hivyo mtu anapokuona na kuambia kwamba nitakuua, nitakukata, nitakuchinja, takana mara moja uone umetafuta njia ya kutoka. Na njia ya kutoka itakusaidia, maana itafanya kwamba utalinda maisha yako. Lakini unapozidi kama mahali pale, kwa sababu ya jinsi watu wameweka mambo ya ndoa kuwa juu sana, basi utapata tabu. Jambo lingine ni vizuri kutafuta ushauri.
Ndio.
Ni vizuri urudi kwa ushauri, uulize mtu kitu kama hiki kinatendeka, ni nini naweza fanya. Na hii dhuluma sio hata inafika kuua tu peke yake, hata kunajisiwa katika ndoa na mambo mengine ambayo yanaandamana vitu kama hizo, kunyimwa chakula, kuchapwa, kunajisiwa, kufanyiwa vitu ambazo hazifai.
Kweli.
Ukiona vitu kama hivyo, ni vizuri ukatafuta ushauri kwa watu wengine, nao watakuongoza.
Ndio.
Na sisi ambao tuko pande hii, sisi wanaume tuko na jukumu ya kulinda wake zetu na wanawake kwa jumla, ili wajue ya kwamba wanapoona mwanaume wanaona security, wanaona ulinzi.
Ndio.
Lakini imegeuka ya kwamba wanapoona wanaume wanakuwa na uoga, hata wanafika mahali ni kama wanataka kutoroka. Lakini wanaume ni security ya jamii na familia kwa jumla.
Aya, Senator, nadhani unataka kukimbia mahali, labda hizi dakika zilizosalia na wewe uweze kumalizia take yako.
Ni ombe ndugu zetu wanaume waweze kutupatia zile huwa tunasema zinaitwa 3 P's. Kwa kizungu ni protection, professing na provision.
Ndio.
Wakitupa hizo watakuwa basically wametupa mapenzi.
Ndio.
Na sisi kile tunahitaji hasa kama wanawake ni penzi.
Naam.
Mkitupa penzi, mambo yatakuwa shwari. Itaweza ku minimize ile ugomvi. Hata hizi vitu mingi za material sio priority sana kwa mwanamke.
Ndio.
Because it is one thing kukuwa na hizo vitu na it is another thing kuwa na kilio ile iko ndani kwa sababu ya uchungu na huzuni.
Naam.
Sisi ile tuna treasure sana, sisi kama wanawake ni ile kupatiwa heshima na kupendwa. Na hizo ni vitu tunasema kila siku, hauhitaji kwenda kununua dukani. Money can't buy love. So tukiweza kupata tu hizo basics ambazo tu ni ya mwanaume that he can provide, it becomes, inakuwa rahisi.
Ndio.
At the same time mwanaume pia nyinyi Wacheni kujichocha sana. Kuweka level zenye hawezi make. Wacha kwenda kupiga luku alafu unakuja unataka kunieka box. Because vile saikolojia amesema, unapata ile impression unakuja unanipea ndio nitakulevelize nayo. Na ikifikia mahali nione ilikuwa ni uongo, nitasikia uchungu. Ulinidanganya toka siku ya kwanza. Kwa hivyo tunaanza maisha yetu ya ndoa ama penzi letu na uongo. Kwa hivyo majamaa, hata president alisema vizuri sana, akawa encourage, aki encourage boy child apige hustle, sema hii ndio hustle yangu. Mimi nakuja hivi, nipende nilivyo. Na hiyo inakuwa bora, na hata wewe psychologically unakuwa at peace. Ndiye akikwambia nataka iPhone 16 na unaweza afford katululu, muna deal na yeye na ile unaweza afford. Na hiyo inakuwa rahisi na unakuwa at peace. Wanaume, hii maisha kila mtu pia anataka kujibamba. Pia sisi wanawake tunataka kujibamba. Mungu alituumba na anatupea kila siku tuweze kufurahia. Utaki kuamka umebeba stress ya mtu, alafu unabeba stress ya mtu ya mwanaume kila saa. Ni ngumu. Huyo pia ni mtoto wa mtoto wa mwingine, vile wewe uko na mtoto wako. Usitake kila saa umweke katika environment ya kumnyanyasa, na yeye pia asikuweke katika kila environment. So anzeni na basics za truthfulness. This is me, hii ndio mapato yangu, hii ndio nyumba yangu. Wacha kwenda kukomboa BNB. Ya 3 bedroom unanidanganya ati oh, hapa ndio naishi, enda wacha kufanya kaya. Oh, ndio hii wacha. Mimi naishi hapa single room, kitanda nimeweka mattress chini, hapa ndo tunaweza anza maisha. Ukinikubali nikubali hivyo. Hiyo inakuwa more peaceful. Na wewe mrembo, kama unaona hiyo sio standard yako, wachana na mtoto wa wenyewe, kijana wenyewe. Wewe mwache, nenda ukaone ule atakuweka kwa hiyo standard vile wewe unataka. But jua kila process pia iko na consequences zake. Hayo.
Bila shaka mtazamaji, Senator amemalizia na nukta muhimu sana. Tuache kufake maisha. Tuache kufake maisha. Mimi niliamua suti zangu zote nitanunua tu Gikomba.
Bas.
Na sitakudanganya ati nimenunua duka la town center. Ati
Na wanakupenda hivyo hivyo kama umenunua Gikomba na maisha iendelee.
Basi basi. Hivyo hivyo. Si namna hiyo bana, ama namna gani my friend?
Hapo sasa.
Mtazamaji, basi hatuna la ziada, niweze tu kutoa shukrani kwa wageni wangu ndani ya studio. Muda wetu haunasi, lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Asante sana Bi Njeri Ndaru, mwanasaikolojia.
Asante.
Asante sana vile vile pia mtumishi wa Mungu Walter Bulimu kutoka kanisa la FIC. Senator, wewe ni mwenyeji hapa, ni nyumbani. Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Itoshe tu kwamba itifaki yote imeweza kuzingatiwa. Siku zote katika maisha, chagua utu, sio vitu. Vitu vinapita tu na sio lazima kila kitu kipitie kwako. Tuwaheshimu wanawake, tuwapende na tuwaenzi. Kama si mwanamke, mimi hata nisingekuwa kwenye hii runinga kwa sasa. Kwa hiyo wana heshima kubwa sana walioyapitia miezi 9 ndani ya tumbo kutuweka na kututoa na kutulea katika njia mbalimbali. Hawastahiki hata kutukanwa, hawastahiki hata kunyooshewa mkono, na badala yake wanastahiki kupendwa na kuenziwa. Wanawake, Mungu hawabariki, Mungu awalinde. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Mato na wenzako, achaneni na mapangale.
Asante.
Asanteni sana.